Tumemaliza 15 ya kwanza, kisha tukaingia ribato ya 10 10. Sasa tunaingia katika kipindi cha maswali. Ni kipindi cha maswali. Kawaida wanaoanza ndio huwa wanaulizwa maswali, na kwa kuwa alianza Sheikh Muhammad Abdul Karim,
Kwa hivyo yeye
yeye
ndiye atakayeulizwa maswali.
Naam, yeye ndiye atakayeulizwa maswali. Kwa hivyo Wakristo huko mjiandae, mtamleta mchungaji ama mtamchukua mmoja huko ama mtampa nafasi wa huko nje aje aulize swali. Alafu Kasina, kama hata sijui umenijuajuaje jina langu, maanake sijajitangaza hata siku moja jina langu. Inaonekana Kasina unanijua kushinda unavyomjua Yesu, eh? Kasina anataka sana niende kanisani, anakuja kutupa hapa visa vya ajabu ajabu, visa vile vya vikaoni, kwenye vikao mnavijua vijiweni kule, eti mama alimuona Yesu. Nyewe mjamuona Yesu, Wakristo wamuone mama Muislamu Yesu, na picha mnatutolea za wazungu za kazi gani? Mje kutuchorea picha za Yesu mnamuona, ama mtamuuliza mama, tupe picha hiyo, tumchore Yesu, tuweke picha kwenye mnatuchukulia picha za Marekani kule na Uingereza, wameakti Yesu sijui kama sijui Yesu anazungumza Kiingereza, Yesu anazungumza Kiswahili, alafu unakuja unaniambia Kasina ati mama alimuona Yesu, tena una ushahidi twende South Coast. Yaani asionekane Israeli, Yesu aonekane South Coast. Wasikapandisha tu mashetani huko, alafu mkaambiwa amemuona Yesu na mkakubali. Yesu na ukakubali. Usichukue na jia namba moja bana, angalia ongezea ongezea kidogo. Kwa hivyo nakaribisha kipindi cha maswali. Muuliza maswali atapewa dakika 3 za kuuliza swali, anayejibu swali atapewa dakika 5. Swali la kwanza linatoka upande wa Wakristo. Kasina huko na timu yako, anayeuliza swali nani? Haya, dakika 3, eh?
Haya, na ndugu zangu, kesho kidogo mjitahidi vyombo, tumezoea vyombo vya kutoa sauti ya kutosha. Kwa hivyo swali ni very simple, kwa maana mimi ninapotokea nimezaliwa Nyanza. Kule Nyanza mimi nikizungumza lugha yangu hapa hautanielewa. Nikikwambia jinsi ninavyomuita Mungu kwa lugha yangu itakuwa ni mtihani, maana mimi natokea katika lugha inaitwa Wakuria. Pale tunamuita Mungu Enokwe.
Kwa hivyo nikikwambia wewe leo hii umwabudu Mungu katika jina la Enokwe, itakuwa kidogo na kuchanganya. Maana Mwarabu aliyekuja aliwaambia mumwabudu Mungu kwa jina la Allah, lakini unapomwabudu Mungu kwa jina la Allah ni kama kukwambia wewe mwabudu Mungu kwa jina la Enokwe. Yaani yeye kakuletea lugha yake, umwabudu Mungu wake kwa lugha yake. Lakini huyo Mungu, mwalimu, katika Kutoka 6 mstari wa kwanza ama wa pili, huyo ndio Mungu tunayemwabudu, Mungu wa Isaka, huyo ndio tunayemwabudu sisi. Sasa Mungu wa Qur'ani tunamtaka ajitambulishe kwa jina lake, anaitwa nani? Maana tunaposema Mungu, hata Muhindi anaabudu ng'ombe na anajua ni Mungu. Kwa hivyo Mungu ni sifa. Hata leo hii ninaweza nikainua hiki kitu ukasema huyu ni Mungu, hauna uwezo wa kunipinga mimi, maana nimekiinua hichi, mimi ninajua ninachokiabudu. Kwa hivyo siwezi nikakulazimisha ukaniambia huyu ndio Mungu. Tunaye Mungu mmoja ambaye tutamtafuta jina lake. Soma hiyo andiko.
Inasema 6:1 Kutoka inasema, Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyotenda Farao, maana kwa mkono hodari atawaruhusu kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Ndio. Inasemaje? Bwana akamwambia Musa, ehe, hey, ndio, ehe, ehe.
Kisha Mungu akasema na Musa,
Mungu akasema na Musa, akamwambiaje?
akamwambia, mimi ni Bwana, mimi ni Bwana, nami nilimtokea Abrahamu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi.
Mimi ni Bwana, ehe, hey, na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu sisi, Mungu wa Waislamu. Tuachane na jina la Allah, maana Allah ni kama kusema Mungu, na Muhindi akikuja hapa yule anaabudu ng'ombe atasema Mungu. Tunataka tumtafute Mungu kwa jina lake ajitambulishe hapa leo.
Mimi kwanza nachagua jina kabisa kabisa, ndugu yangu. Kwanza mwalimu amefanya vizuri. Mimi nilipofika pale hakunijua, alikuja akaniuliza jina ndio akanijua.
Allah ndio tumjue, tuambieni jina lake.
Asanteni tena, nachagua jina kabisa, mimi nitaitwa Muhammad. Twende msikitini wote.
Naam. Nafikiri umesikia tena, amechukua muda vizuri na akaweka kila kitu shwari kabisa. Mkuu ya huyo maskini hao. Sheikh Muhammad, hebu mjibu asiye akatupandishia asiye tu. Haya. Haya, asante sana mwenyekiti. Kwanza aliyetoka afadhali, lakini aliyekuja potelea mbali. Huyo anaruka matope, anaruka maji, anakanyaga matope.
Oh, tunataka jina la Mwenyezi Mungu. Sasa kwanza wacha nimuulize swali. Hebu msomee Qur'ani 7:180 Karimu. Hebu msomee kwanza hii.
Yaani amekanyaga.
Amekanyaga.
Nasema na Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri.
Na Mwenyezi Mungu Kwanza Qur'ani inasema na Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri. Ana majina mazuri mazuri. Endelea.
Muombeni kwayo.
Muombeni kwa, yaani ukiona tunaomba kwa hayo tunayoombea ni tunaomba kwa yale majina ya Mwenyezi Mungu. Sasa yeye anataka jina la Mwenyezi Mungu. Hebu nisomee Qur'ani 17:110. Tunaambiwa tuombe kwa hayo majina ya Mwenyezi Mungu. Hayo jina la Mwenyezi Mungu kama ni
17:110 Qur'ani niko hapo mwalimu. Inasema sema 17:110 Qur'ani inasema sema muombeni Mwenyezi Mungu.
Sema. Sema. Kule tumeambiwa Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri, tena tukaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu kwa hayo majina. Sasa sikiliza hiyo aya,
Muombeni Mwenyezi Mungu
tumeambiwa muombeni Mwenyezi Mungu
kwa jina kwa jina kwa jina kwa jina la Allah.
Unaona, kwa jina la sasa, yeye tatizo lake, wasiwasi wake ni kwamba Allah maana yake tayari ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa yeye sio jina la Mungu hilo. Sasa endelea tena haya.
Inaendelea ikisema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au muombeni kwa jina la Rahman.
Maliza. Kwa jina la Ar-Rahman. Mwenyezi Mungu ana majina, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri. Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam. Yote haya ni majina ya Mwenyezi Mungu na yako na sifa nzuri nzuri, yote haya. Leo na kibano hapa. Leo umesema Yesu ni Mungu. Hapa kuna kibano kinakuja kwa sababu nyinyi mnasema Yesu ni Mungu na huyo Yesu wenu alikuwa tumboni kwa Mariamu miezi 9. Mariamu mwenyewe alikuwa na 18 wakati Yesu yuko tumboni. Hapa leo na kibano sikuachi. Fanya mchezo wewe.
Alikuwa akisema baba yetu aliye tumboni.
Hapa leo na kibano hapa. Nyinyi mnadai ya kwamba Yesu ni Mungu, kibano mnacho na mnadai kwa imani yenu ya kwamba Yesu alikufa msalabani akakaa kaburini siku 3. Wakati Mungu wenu yuko kaburini siku 3 amekufa, wanadamu walikuwa na nani?
Fanya mchezo wewe. Sikwambie sasa niangalie ndio mie hapa. Hapa kuna tusafishe mazingira. Mwenyezi Mungu wa kweli ni nani? Ni
Allah. Nimesema tena, mseme ala. Ala sio Mungu huyo kabisa. Ala ni kitu kingine, ni Allah. Ima Allah ama Yesu. Yesu tunamweka chini, yeye ni nabii wa Mungu, sio Mungu.
Na hakuna ishara.
Kwa hivyo, na hakuna ishara, hakuna hiyo.
Allah. Tatizo shule.
Tatizo shule, kasome. Na ukisoma lazima ukae madrasa, ukae chini uchapwe. Usipojua unapigwa fimbo kikoto. Na ndio maana kusoma Biblia pia Yesu alikuwa anajua kusoma kikoto, kusoma Biblia anajua.
Alikuwa shehe kwani?
4:43 Luka.
Fanya mchezo wa Yesu kwa Mungu. Sikiliza Biblia yako hiyo.
4:43 Luka.
Yesu anakukataa. Yesu anakukataa, Yesu anakukimbia, anakuambia wewe acha kuchanganyikiwa, mimi si Mungu wewe.
4:43 Luka.
Luka 4:43, mwalimu wangu niko karibu sana.
Dakika moja, haya sawa. Hizo dakika moja zinatosha kumtoa kufunika kaburi la Ukristo leo. Zinatosha. 4:43 Luka.
4:43.
Luka.
Si 44.
Nenda 43, kuanzia 43.
Nishapita basi huko. Nilidhani wanisamehe.
Luka 43.
Nimefika sawa, hakuna shida. Luka 4:43 inasema,
Inasemaje?
Akawaambia,
Sikilizeni, Yesu anawaruka huyu anayesema Mungu huyu hapa. Waliomwona Yesu wanasema Yesu ni nabii. Huyu ambaye hakumwona Yesu hapa anatangaza kwa sisi Yesu ni Mungu. Anasikiliza Biblia yako.
imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa
Yesu anasema imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Yesu anasema nafaa kuhubiri habari za Mungu. Endelea.
Katika mji mwingine pia.
Katika miji mingine pia.
Nilitumwa.
Maana nini?
Maana nilitumwa kwa sababu hiyo.
Sasa Yesu katumwa. Nyinyi vipi nyinyi? Huyu wa wapi? Wa wapi huyu pasta wenu? Yesu anasema mimi nimetumwa. Pasta kachanganyikiwa, anasema yeye ndio Mungu mwenyewe. Hapa leo na kibano. Kama mnadai Yesu Mungu, Mariamu kambeba Yesu miezi 9 tumboni. Mariamu mwenyewe alikuwa anaabudu nani? Leo na kibano leo. Mwenyekiti kwako.
Naam, nafikiri umesikia hizo habari Bwana Kasina na nani huyo bwana kutoka huko.